J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, niko na mchambuzi hapa Dominic Salamba tukiongea kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kwenye soka la Tanzania ikiwa pre-season zinaendelea, na kwa upande wa Young Africans tumeona mechi moja ya kirafiki ambayo wamecheza na Rayon Sports na kuzungumzia kiwango cha Young Africans, lakini pia mchezaji mmoja mmoja, lakini pia tukiangalia kwa upande wa pre-season ya Simba Sports Club na tetesi za usajili ambazo zinawagusa Simba Sports Club. Sisi tukiwa wawili hapa, wewe watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ikaa vizuri kabisa. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Dominic Salamba, habari.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Ndio.
Tuanzie kwa upande wa Young Africans, tumezungumza hapa mara nyingi sajili ambazo wamezifanya, lakini mechi ya kwanza ambayo kila mdau wa soka ameiona ni mechi ya kirafiki dhidi ya Rayon Sports ambayo ilichezwa pale nchini Rwanda katika jiji la katika pale Kigali. Kwa upande wako performance ya Young Africans msimu unaofuata, at least tumeona mechi moja vile ambavyo ilivyo, umeionaje Young Africa?
Nafikiri na nimekuwa nikizungumza mara kwa mara kwamba mechi za kirafiki always ni kwa ajili ya technical bench, na hasa hizi za mwanzo wa msimu, tofauti na zile ambazo pengine kuna mapumziko ya ligi wanafanya mechi hizi. Mechi za mwanzo unakuta mwalimu anakuwa ana organize wachezaji, ndio amekutana, anaanza kuorganize timu iweze kuanza kucheza. Mwalimu ni mgeni, kuna nyota wengine wapya wameingia kwenye timu. Kwa hiyo wakati mwingi inakuwa ni mechi ambazo mwalimu anakuwa anazitumia kuweza kutesti mbinu zake, lakini pia kuweza kuona atakwenda kuingia na mguu gani katika ligi. Katika mechi juzi ya Yanga waliweza kuchanganya almost timu yao yote iliweza kucheza. Kipindi cha kwanza wachezaji watano wageni kwenye mechi wanaweza kuanzishwa. Kwa hiyo huwezi ukawa na nafasi nzuri ya kuweza ku examine au kufanya evaluation ya ubora wa mtu mmoja mmoja. Sana sana tu utaangalia tu uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini sio team wise, kwa maana sio rahisi ndani ya siku 18 kuweza kupata muunganiko wa timu ambayo imekwenda kuanza kwa pre-season. Kwa binafsi niliona ni mechi ambayo ilikuwa imekaa kwa ajili ya kuweza kutambulisha uwezo wa mtu mmoja mmoja, na tumeweza kuona kwa upande wa Yanga viwango vya wachezaji wao wote ambao wamewasajili ni perfect, ni wachezaji wazuri ambao na nalijua ambao wanakuja kufanya kile ambacho kifanya Yanga waweze kuwasajili. Kwa hatua iliyobakia ni kutengeneza kwa maana ya utimamu, ili ni ilikuwa ni kipindi cha mapumziko ya ligi, lakini pia kutengeneza partnership kati ya wenyewe kwa wenyewe, kujua kwamba nani atapata nani katika nafasi gani. Lakini binafsi nimeridhika kwa sajili ambazo wamezifanya, zimekuwa ni sajili bora ambazo zitakwenda kuwasaidia katika msimu unaokuja.
Kwenye kile ambacho amekiongelea Arafat Haji, alizungumza kabla ya mechi, aliongea na waandishi wa habari akasema kile ambacho amekionyesha Young Africans sio kwa asilimia zote kile ambacho nakionaga mazoezini. Tuamini kwamba Yanga ni bora zaidi ya kile ambacho wamekicheza pale.
Obviously ni mechi ambayo kama nilivyokuambia ni mechi ya mazoezi. Kwa hiyo mechi ya mazoezi wakati mwingine ni mechi ya kirafiki, na ilikuwa ni siku ya bonanza day ya upande wa Rayon Sports. Yanga amekwenda kama mwalikwa, kwa hiyo kuna intensity inakuwa inapungua, lakini pia kama nilivyokuambia ilikuwa ni mechi ambayo ya kuweza kushow tu, unaenda wakati mwingi vitu vingine vilikuwa vinafanyika unnecessary, lakini mtu anataka kuonyesha na kitu gani anaweza kufanya kitu gani. Kwa hiyo sio mechi ambayo ilikuwa ina intensity ya hali ya juu, agility ya hali ya juu, hapana. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo haiwezi kukupa picha ya jumla isipokuwa mazoezini kama ninavyozungumza, ni sehemu ambayo wanakuwa na training na mwalimu aggressive maelekezo, pengine watakuwa wanafanya juhudi. Lakini nilichokiona ni kweli ni timu yao ni nzuri sana kwa kuweza kuona mechi ya kwanza tu vile, na uweze kushangaa kwamba kwa nini mechi zao wamekuwa mechi yao wameweza kuifanya live, maana yake wanaamini kwamba wana kitu ambacho pengine Tanzania wanaweza kukiona na wakaweza kuwezekana nacho.
Sasa tuangalie kwa performance ya mchezaji Musa Balakonte ambaye amekuwa amezungumzwa sana baada ya mechi ile, lakini pia kwa sababu sajili yake ilikuwa kubwa sana wakati anatambulishwa Young Africans. Nimeona baadhi ya wachambuzi wakiwa wana posti picha ya Khalid Aucho, then kama wanataka kuhusianisha mizani. Comment yako kwenye hili ni
Tanzania ni mpira ambao unakwenda kisiasa wakati mwingine tunajua kuna politics za mpira Simba na Yanga, kuna watu wanataka waweze kufanya undermine ya mchezaji, lakini binafsi nimeangalia basically ni miongoni mwa viungo wa kisasa, viungo bora ambaye anaweza kutuliza pressure, anaweza akapiga pasi, anaweza kufanya dribbling, anaweza akawa anaweza kuimprovise, anaweza kuwa innovative. Kwa hiyo ni nasema ni full package midfield ambayo inakuwa ni holding midfielder, ila kuna wakati anaweza akapata akasogea, maarifa hayo anayo. Kwa hiyo ni kiungo ambacho kilikuwa kimekosekana tu ni ile tempo na kasi ya mchezo, kama nilivyozungumza kwamba ndio wamekuwa wakianza wakianza msimu, lakini kwa maana mali ipo, ni miongoni mwa viungo bora ambao watafanya vizuri. Ni lazima waweze kuiangalia kwa sababu tuna mambo ya kutaka kulinganisha. Sasa utamlinganisha na Aucho ambaye amekaa Yanga misimu mitatu si minne kwa ubora wa hali ya juu katika level ya juu, kompenda kiungo ambaye ndo amekuja anaanza kupata kwa mara ya kwanza, hajawahi kucheza na Maxi, hajawahi kucheza na Abuya wala mchezaji mwingine wa Yanga. How comes you can do it? Kwa nafikiri ni ile tu kwamba tayari ni Simba na Yanga, utaangalia kuweza kuzungumza jina yote lizungumza. Kwa hiyo mimi binafsi nimechukua tu ni maneno vijiweni, lakini kiuhalisia ni kiungo bora ambaye Yanga wameweza kumsajili katika msimu huu.
Watu wanaangalia vile ambavyo labda anaweza kuziba gap la Aucho au kuvaa viatu vya Aucho.
Sasa yani unazibaje sasa? Nachokwambia sasa unazibaje? Kwani Aucho alikuwa anacheza peke yake? Aucho alikuwa na party. Kwani Aucho kuna siku alipanga peke yake? Alikuwa anacheza na Maxi, alikuwa anacheza na Mdathi, alikuwa anacheza kwenye eneo kiungo. Sasa utamleti vipi mtu yani kwa yeye akave Aucho mechi ya kwanza? Haiwezekani. Yeye ni mgeni kwenye timu, ndo amekuja kwenye timu. Kwa hiyo lazima atengeneze partnership ya wachezaji. Lakini ukiangalia siku ile, siku zote kwenye mechi zote ambazo Aucho alikuwa anacheza, Aucho alikuwa partner na Max. Max alikuwa ni kiungo wa juu, Aucho alikuwa anapata na muda na nani? Na Duke Abuya, ambao siku ile wote hawakuwepo. Ameingia Duke Abuya, yeye alikuwa ametolewa. Kwa hiyo alikuwa amekaa eneo la kiungo peke yake katika nafasi ambayo Yanga amekuwa akitumia viungo wangapi? Viungo wawili. Kwa hiyo nafikiri yaani hapana uhusiano. Kama ingekuwa pengine amepata mechi, amekaa na Abuya, amekaa na Mudathiri Yahya kwa muda umeweza kucheza, ndio tutaweza. Lakini kwa mechi ya kwanza huwezi kuweza kumzungumza. Yaani umzungumzie Mbappe mechi ya kwanza Real Madrid ukasema mchezaji mzuri au mbaya.
Kuna imani tayari imeanza kujengeka kwamba kutakuwa na combination nzuri kati ya Pacome Zouzoua na Andy Boyeli. Tumeona hata interview ambayo amefanya Andy Boyeli vile ambavyo amezungumza. Kama Andy Boyeli atapata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans mara kwa mara kucheza, unaona kuelekea msimu ujao labda pengine akatimiza ndoto kwa Young Africans kuwa mchezaji kinara kwenye ligi katika ufungaji, maana tumeona ameassist, pia tumeona ameweza.
Nafikiri katika interview zako tushakuongea huko nyuma wakati Yanga wanamsajili, nilikwambia ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kufanya vizuri, nilikwambia, na leo mwenyewe umeweza kuona ni mchezaji wa kisasa ambaye Yanga ilikuwa inamhitaji. Goli alilofunga lile ni washambuliaji wachache ambao wanaweza kuwa na ule utulivu na yale maarifa kuweza kumpeleka golikipa katika eneo ambalo sio sahihi na kuweza kumfunga. Kwanza alikuwa shuti, lakini pia angalia distance ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo lazima uwe na akili ya ziada ya kuweza kumhamisha golikipa kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Sasa ni kitu ambacho sio kila mtu anaweza akawa nacho. Kwa hiyo Yanga wamechukua mchezaji hasa kwenye hiyo nafasi, na kwa kile ambacho tukifanya sio tu kwa Pacome, Yanga na viungo, hata kuangalia kue ni kwa sababu tulikuwa ni mechi ya kwanza, kuna nafasi kama mbili hivi ambazo kama angeweza kupata naye angeweza kuscore. Andy Boyeli anafika kwenye matukio, anaweza kujiposition na kuweza kutaka space ya kuweza kuitumia. Kwa hiyo naona kwamba bado Yanga wana timu imara, ni swala tu la muda. Yaani kitu tulichokiona ni sehemu ndogo ya uwezo ambao wako nao. Kwa nafikiri Yanga sajili walizozifanya wamefanya sajili bora za kisasa na za mahitaji kutokana na msimu ambao wanakwenda kuendea.
Dominic Salamba, tuzungumzie swala moja ambalo linaendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii. Nimeona baadhi ya wanahabari, wachambuzi wakiposti matokeo ya Simba Sports Club, mechi yao ya kirafiki, kuhabarisha umma kwamba Simba kwenye pre-season yao kwa mecheza mechi wamefungwa goli 4-3. Unadhani hiyo na wana Simba nao wameichukulia yani kama wachambuzi wanaonyesha kwamba timu yao ni ina udhaifu kiasi gani? Labda kulikuwa na ulazima wa wachambuzi yani kuikomalia hii ajenda.
Mimi nafikiri ndio kasemaje, mpira wetu wakati mwingine tunakosa watu wenye uhalisia. Sio ajenda ya msingi na haina mashiko, kwa sababu mechi za pre-season ni mechi kwa ajili ya walimu. Timu mpya inakutana Egypt, mwalimu anaanza kuiorganize. Wachezaji wengine wameenda kuungana na timu kwa mara ya kwanza, sio akina Mligo, wengine wameondoka. Wanataka timu ifanye nini? Mpira sio kuchukua sukari ukachukua majani na maji moto ukachanganya chai ukanywa. Hapana. Mpira unahitaji muda. Simba almost kikosi chao chote cha kwanza hakipo. Almost chote cha kwanza kifani kimeweza kubadilika. Mwalimu anaanza upya. Yaani ndani ya siku 10 uone timu ambayo kama iko finali, haiwezekani. Lakini pia hizi mechi za kawaida, kwani mara ngapi tumeweza kuona Man City, Barcelona wakifungwa na timu sio za huko wapi huko za Cyprus, mechi za kirafiki. Kwenye pre-season ni maandalizi. Mwalimu anakuwa anaanza akataka ajaribie kuona timu yake ikiwa inashambuliwa inakuwa ina shape gani. Aanza akataka kujaribia labda ikifika katikati tusipige mipira, tupige mipira mirefu nione kama strikers wangu wanaweza kupambana. Kwa hiyo zinakuwa ni mechi za kimaelekezo. Na kuna wakati anaweza akafanya sababu hata mara mbili ukatoka, ukaingia tena ukatoka. Ni hivyo kwa sababu nini? Ni mechi za majaribio za ndani, indoor matches kwa ajili ya kufanya majaribio. Kwa hiyo uwezo ukachukua mechi ya indoor ukataka leo ifanye, uanze kufanyia uchambuzi na kipindi, yani kwamba Simba pale, hapana.
Uchambuzi huo duniani haupo. Ile ni mechi za majaribio. Kwa hiyo ibakie kuwa ni sema nini? Majaribio. Simba utakwenda kuona uwezo wao halisi wakija kwenye mechi za mashindano. Saa hizi usidanganye. Waongeza hata kushinda goli 9 bado sio kipimo sahihi. Ya.
Maana hapa ajenda ambayo imekaa watu ni matokeo tu. Mbona Young Africans mechi ziko wazi, mechi za Simba ziko.
Tofauti sasa ndio inategemea mwalimu anatengeneza nini. Yanga ujue tayari, yani Yanga anatengeneza mwendelezo. Nilikuwa naambia watu Yanga yani anaweza leo wale wote waliosajili watumie na bado akacheza na Simba na Azam akapata matokeo. Yaani asimtumie hata mmoja wote alomsajili. Timu yao tu ilivyo yenyewe inajitosheleza. Yaani akawa kina Mzize, akawa kina Dube, akawa kina Pacome, akawa kina Duke Abuya, kina Max, kina Mudathir, timu yao yenyewe inaweza kugombania ubingwa na ikachukua ubingwa wa ligi, inaweza kufika robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kutokana na timu yao tu. Achilia mbali hao kina Andy Boyle na wengine, wana kikosi tayari. Kwa hiyo wamekuja kuongeza tu baadhi ya nyota kwenye baadhi ya eneo ili kwenda kuboresha ubora na kutafuta alternative way ya kupata matokeo. Lakini timu yao yenyewe ilivyo tu, aje Simba, aje Yanga, aje Azam, wakati wote wanaweza kuanza kwenda kupasuka. Tofauti na Simba ambayo imeanza upya. Simba inaanza upya. Kwa hiyo ni lazima mwalimu aanze kukaa, apate utulivu, aanze kutengeneza pattern zake, atengeneze mbinu, ajengeze misingi kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa hiyo mimi binafsi ukianza kuichambua Simba mechi ya kirafiki tena ya ndani, nitakushangaa sana.
Usajili wa Selemani Mwalimu kwa Simba, usajili wa aina gani?
Selemani Mwalimu ni kijana ambaye mzuri, ana kipaji lakini bado hana experience. Tunafahamu tokea ametokea Fountain Gate ameenda Wydad akupata nafasi ya kuweza kutumika mara kwa mara. Kuna kijana mdogo ambaye anahitaji kuweza kukua. Kwa hiyo unamsajili ni kama akiwa ni promising player. Yaani unamtazamia baada ya msimu mmoja miwili aje kukupatia kitu. Lakini huwezi ukamsajili ndio, yani ndio shoka shoka, hapana. Anahitaji muda kama ambavyo kina Mzize walivyoingia Yanga, hawakuingia kama prominent, waliingia tu kama wachezaji wa kawaida vijana, akatengenezwa taratibu. Kuna wakubwa wanacheza, wakina Mayele walikuwepo na wengine, ameenda mpaka amekuja ametake place, ameweza kuonekana. Kwa hiyo ndio wakina Mwalimu, wakina Mligo hawa na wengine wote, wakina Morris, wote waliosajili ni kundi la vijana ambao wakina Nangu na wengine. Hawa ni vijana ambao uwezo ukasema leo hii Simba ndo ana mechi ngumu, uweze kwenda kuamini. Hapana, ukiacha Sambi ni vijana wadogo ambao wanahitaji muda, wawe nyuma ya watu ili baadaye waweze kuja kuonyesha.
Wana Simba wengi wanaamini kwamba huu usajili kwa Selemani Mwalimu kwake una manufaa makubwa, kwamba ametoka Wydad amekuja Simba, wanaamini ameenda timu kubwa zaidi.
Sasa wewe mwenyewe kweli ndio sasa ndio Tanzania. Yaani Wydad iwe kubwa, yaani Simba iwe kubwa kuliko Wydad. Sasa nyinyi watu wengine sisi tuna shida. Tanzania tuna shida kubwa. Yaani leo Simba uweke hapa na Wydad. Serious. Yaani na sasa unakaa unazungumza kabisa. Hapana.
Wao wanachopata ni ile ile renki.
Mimi sio shabiki. Yaani mimi sio shabiki. Mimi kwa level za shabiki huko nilishatoka, sio shabiki. Mimi ni ambaye nachambua mpira unavyoonekana. Yaani leo hii utaniambia Simba na Pyramid, Simba ni kubwa kwa sababu Simba ni ya 5, Pyramid ni ya 6, utakuwa uko sawa. Yaani hata akili yako itabidi ujiulize mara mbili. Kwa hiyo nafikiri hizi ni rankings na nafasi yake na ubora wa timu nafasi yake. Pyramid Wydad ni miongoni mwa timu kubwa Afrika. Yaani unapozungumzia the giant team in Africa, utazungumzia Wydad, utazungumzia Al, utazungumzia Mamelodi. Hawa ndio wakubwa watatu wa soka la Afrika. Kwa maana ya budget, hii misimu kuna kwa ups and downs zipo katika mpira, zipo mwanzo kwanza kwenda kutokea, lakini hizi ndio timu nguli za Afrika ambazo wewe huwezi kumwona kashachukua bingwa Afrika mara kadhaa, kumkompea na Simba ambaye ndio amefika juzi kombe la shirikisho finali, brother.
Kwa misimu kadhaa
Hapana.
tumeona mengi sana kwenye mitandao kwamba ngao ya jamii itahusisha timu mbili tu, Young Africans, Simba Sports Club. Kwenye hili tukimalizia, Dominic Salamba, tuamini kwamba Simba, maana Yanga wanajitamba kwamba wao ndo kipimio cha ubora kwa timu za Tanzania. Simba hii ndio itakuwa mechi ya kupima sajili zao ambazo wamezifanya msimu huu.
Sidhani bado. Bado hawana timu ya kujipima na Yanga. Bado hawana timu ya kujipima na Yanga. Bado hawana timu ya kujipima na Yanga. Wanaweza wakapata matokeo ya mpira miguu, lakini kwa timu ya kumpea na Yanga, Simba bado hawajasajili level hiyo na hawana level hiyo kucheza na Yanga sasa hizi. To be honest, timu yao bado iko chini. Yanga wana ubora mkubwa, yaani wamewacha mbali. Yaani kama ni hatua, wamewacha hatua 10 mpaka sasa hizi. Kwa lazima pambane kuweza kupunguza hatua. Bado. Yaani sasa ajitahidi kupambana kupunguza gap alilonao dhidi ya Yanga. Ni mbali. Sio level moja na Yanga.
Tuamini kukosekana kwa Faisal, kumkosa Faisal ni kuna mvuto fulani ambao labda waliutarget umepotea, hasa kwenye masuala ya kibiashara, labda mauzo ya jezi kuelekea msimu unaofuata.
Of course sawa, kwa sababu Faisal alichezaga Yanga. Kwa hiyo angeenda Simba ingekuwa ni kama nipigwe kwa Yanga, kwa maana kwamba mchezaji ambao nyinyi kwenda aliwakimbia, sisi tumekuja Kuna kitu kingeongezeka, of course, mvuto ungeongezeka na pesa na mvuto. Lakini pia hata unazungumza mauzo ya jezi, hata ule tu msimuko ungekuwa ni mkubwa kwa upande wa Simba, na wenyewe ungepata kitu cha kuweza kujifarijia kwamba tumemchukua mtu ambaye Yanga walimuinda kwa muda mrefu. Ingeongeza kitu kikubwa sana kwa upande wao. Kwa sababu hata tu alikuwa ametokea Yanga, amekwenda Azam na Yanga hakutoka vizuri. Kwa hiyo amekwenda Azam na leo anakwenda Simba. Ingeongezea kitu kikubwa, kitu ambacho kingewafanya pengine wapate nguvu ya kwenda katika msimu unaokuja.
Neno la mwisho Dominic Salamba, unawaambia nini wadau wa soka?
Mpira useme, yani let's football speak. Mpira uzungumze, alafu ushabiki ndio uweze kufuata. Tusichanganye mpira na ushabiki. Ushabiki ubakie tu kwamba wewe ni Simba, wewe ni Yanga, lakini when it comes kwenye reality na facts, kubali facts ili uweze kupata kitu na usije ukaumia ukazimia kiwanjani. Yale usije ukatoka leo unaambiwa kwamba si mazoezi yako Egypt, sio yako Morocco, wapi, ukitenda Yanga uende matokeo yako. Yanga ni timu kubwa kwa sasa hivi. Wameweka standard kubwa sana ambayo Simba ndo anataka pambane kwenda kuweza kuifikia. Kwa hiyo unapokutana na Yanga, omba Mungu lolote atakwenda kutokea. Unaweza ukaadhibiwa, yani uingie kwamba matokeo mimi sio ya kwangu. Yakitokea ya kwangu ni Mungu tu kaamua kunipa matokeo, lakini bado yani wajiandae wakijua kwamba wana safari ya kuifikia Yanga ambayo sio msimu huu, pengine misimu mitatu mbele ijayo.
Mimi nikushukuru sana Dominic Salamba.
Karibu sana ndugu yangu.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.